Flexing on the beat.
Habari za wakati huu mtazamaji wa MSJ TV, na kukaribisha katika makala hii inayohusu wakati na changamoto zilizopo katika kipindi cha ujana. Msimuliaji na mwandaaji wa makala hii ni mimi Pasco Evaristi. Dhumuni kuu la kuandika na kuandaa makala hii ni kuzungumza na vijana. Kwa mjibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kijana ni yule aliyefikisha miaka 18 hadi 45. Katika makala hii nitakuangazia vitu vingi ambavyo huenda ulikuwa huvielewi kuhusu ujana. Ujana ni sehemu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Swali kwako kijana, umejipanga vipi kukabili ujana? Maisha ya mwanadamu yana sehemu kuu tatu ambazo ni utoto, ujana na uzeeni. Na katika maisha sehemu hizi ni lazima uzipitie endapo tu Mola akikukirimia uhai. Hebu nikueleze kidogo kuhusu utoto. Ni sehemu ama ni wakati ambao mwanadamu anapitia pasipo maandalizi yoyote, huku maisha yake yote yapo mikononi mwa wazazi wake. Kulala, kuoga na hata kula pia, yote hayo yanamwangalia mzazi. Ni hatua ambayo ni njema na nzuri sana, ambayo unapoipita ukifanyiwa kitu utahisi unaonewa. Ni hatua ambayo kila mwanadamu anapoipita hutamani kurudia, lakini kishapita imeshapita. Okay, sasa tuendelee na kijana. Ujana ni sehemu muhimu sana ambayo ndiyo hatua pekee inayotengeneza muonekano halisi wa maisha yako. Nyakati zote katika maisha ya mwanadamu zipo katika kipindi cha ujana.
Two flexing on the beat.
Ni kipindi pekee kilichojaa changamoto, shida, furaha na karaha mbalimbali, ambazo zote hizi matokeo yote yapo uzeeni. Kuna msemo usema, fanya mambo yako yote ila fainali uzeeni. Ni kweli, fainali ni uzeeni. Jiulize ukiwa kama kijana, kwa wakati ambao sivyo uko nao, unaukabili vipi ujana? Nimebahatika kuzungumza na vijana leo kutoka sehemu mbalimbali. Wameeleza ni jinsi gani wanavyokabili ujana.
Kama tunavyojua ujana una changamoto nyingi, na kwa upande wangu mimi ujana wangu ninaupambania kwa kufanya kazi kwa bidii na kutokukata tamaa.
Two flexing on the beat.
Kama tunavyojua ukifanya kazi kwa bidii, ukijituma zaidi, kila kitu kinakuwa sawa, ila kikubwa zaidi usikate tamaa.
Unajua ujana kila mtu anapenda kuishi kwa starehe. Kwa tu ukiwa unajitoa na unafanya kazi kwa juhudi, nahisi ujana wako utapita vizuri. Pia ujana una changamoto nyingi ambazo zinatukabili.
Na taasisi zimejipanga vipi kuokoa vijana? Kwani wao ndio wenye nguvu. Taasisi na serikali zisipoweka ulinzi na namna ya kuwalea vijana, tutaangazia yapi? Safari yangu iliweza kufanikisha kupata taasisi mbalimbali ambazo zinaishi na vijana. Mwalimu mlezi wa wanafunzi kutoka Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro anasema,
Sawa, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa chuoni, na mimi nikiwa kama mlezi kwenye chuo hiki cha waandishi wa habari Morogoro, tuna wanafunzi ambao ni wa aina tofauti. Kwa hiyo lazima tutafute namna ambayo kwa namna moja au nyingine tutawajenga wale wanafunzi wetu katika tabia ambayo ni njema kwa jamii inayotuzunguka, lakini pia ili iweze kumjenga yeye kitabia hata huko atakapofika huko mitaani aweze kufanya vizuri zaidi.
hii ni taasisi ya elimu, lakini sikukata tamaa, ilinibidi kutafuta taasisi nyingine za kidini zinazoishi na vijana. Mchungaji wa kanisa la Nayosi yeye alisema,
Wewe mwenye future ndio utakayetengeneza kesho yako. Jambo lingine, Ni mafundisho. Elewa kwamba Mungu anafanya kazi kulingana na ufahamu wako ulivyo. Hawezi akakuforce kuwekeza vitu vingi kwenye ufahamu wako na wakati ufahamu wako ni kidogo. Kwa hiyo kulingana na ufahamu ulionao ndivyo na Mungu atakavyotembea na wewe. Kwa hiyo mafundisho ni ya muhimu sana. Vijana wengi hawako tayari kufundishika. Hata ukiwapeleka shule wengine wanakataa shule, ukiwaleta kanisani hawako tayari kufundishika kulingana kwamba tayari fahamu zao zimeshakuwa na picha fulani ambayo sio chana, ni picha hasi ya kutokuwafikisha mahali.
Kwa mujibu wa Uislamu kuhusu vipi namna ya kuwalinda vijana wakawa katika mstari mzuri wa maadili na nidhamu ya maisha na mienendo mizuri ya maisha. Sisi kwenye Uislamu mambo yapo wazi kabisa. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hakika ya swala inamfanya mtu kujitenga na maovu na machafu.
Narudia tena kuuliza, wewe umejipanga vipi kukabili ujana? Sasa turudi tuangalie kuhusu changamoto zinazowakabili vijana.
Changamoto ambazo tunakuta vijana sisi kama vijana, changamoto ziko nyingi sana. Mfano soko la ajira. Kuna watu wengi ambao wanasoma na wanamaliza ila wanakosa fursa za ajira kwa sababu kuna watu ambao hawaamini bado katika vijana. Ile ambayo tunaliona sisi vijana wenyewe, kuna vitu ambavyo vinatufanya tunakosa ajira hizo au tunakosa nafasi hizo za kupata hizo ajira. Mfano.
Vijana wana changamoto nyingi ambazo zinatukabili. Pia tunajua ujana ni kila mtu anatamani kupata ajira, lakini tunapo sasa hivi tunaona ajira ni chache, alafu kijana kama kijana asipokuwa na ajira itakuwa ni mzigo kwa wazazi.
Kwa majina naitwa Suraya Zahra. Kwa upande wangu mimi changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo kama vijana ni nyingi. Sasa nikizungumza upande wa wasichana, usumbufu kutoka kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo yani pia ile ina kwetu sisi, mimi yani kwa upande wangu binafsi siwezi kusema kwa watu wengine, kwa wangu mimi binafsi ni usumbufu. Kwa sababu kama mtu anakupasa, anakuhitaji, lakini pia unakuwa unamtafuta, lakini bado anaendelea kuwa anakusumbua.
Two flexing on the beat.
Kwa hiyo ni kama ile ni changamoto pia ni usumbufu.
Hao ni vijana ambao wamezungumza kuhusu changamoto zinazowakabili. Taasisi na jumuiya mbalimbali zimejipanga vipi kuhusu changamoto zinazokabili nguvu ya taifa?
Kikubwa ambacho tunakifanya huwa tunazungumza na wanafunzi. Mimi ni mlezi ndio, lakini katika malezi tunasaidiana walimu wote, kwa sababu walimu wanapokuwa huko wanakutana na wanafunzi, wanapokuwa madarasani wanakuwa wanafahamu wanafunzi wao ni watu wa namna gani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima watakuwa wanaziona tabia zao, watakuwa wana criticize pale ambapo wanaonekana kwamba hawafanyi vizuri.
Unyenyekevu unavuta kitu kinaitwa heshima. Hauwezi ukaheshimia kabla hujanyenyekea, lazima uheshimiwe.
Two flexing on the beat.
Kwa maelezo hayo ambayo yametolewa na taasisi, imeeleza ni jinsi gani taifa na taasisi mbalimbali zinavyojitahidi kuwalinda vijana. Sasa turudi kujiuliza, vijana tunakwama wapi? Maisha ya vijana sasa yameharibiwa na kitu kimoja, kimoja kati ya viwili kinachoitwa mahusiano. Shida yangu siyo kuzungumza kuhusu mahusiano, kwani nitagusa wengi, huenda na mimi nikawemo. Ila hapana, ngoja niguse hata kidogo, kwani mahusiano ni nini?
Naitwa Hadija Hamisi, ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Morogoro. Na kuelewa mimi mahusiano ni makubaliano. Tukizungumzia katika swala zima la mahusiano ya kimapenzi, ni makubaliano kati ya msichana na mvulana kuwa katika mapenzi, yani kujenga uhusiano wao wa kimapenzi na kuanzisha mahusiano na hatimaye mpaka kujenga familia.
Inafurahisha sana. Hapo ulipojiulize, mahusiano yako yanaharibu vipi muonekano wako halisi wa maisha na kuharibu utu wako katika jamii unayoishi?
Kwa muonekano wa jamii siwezi kusema moja kwa moja, lakini kwa mfano kama mimi nikiwa na mahusiano na mpenzi wangu, ina maana kama mimi nimeamua kuposti, ni mimi na akili zangu finyu vilivyoniagiza kwamba nikiposti kwa mahusiano yangu yakawa nini, yakawa public. Kwa hiyo kwa jamii pia inaathiri kwa sababu hata mtu kwanza unapoposti picha za nusu tupu, sio kwamba tu una
Two flexing on the beat.
Mimi huko sipo, lakini nafahamu. Je, taasisi zinawakabili vipi vijana na kuwalinda kupotea katika mahusiano?
Vijana kwa ujumla, kuna mambo mengi sana ambayo wakiyafuata yatawasaidia hata baadaye.
Tofauti na kufanya vile vitu ambavyo mwisho wa siku vinakuwa havina manufaa, wanafanya tabia ambazo pengine ni hatarishi hata kwa maisha yao, kuna magonjwa, vitu mbalimbali. Wakifanya vitu kama hivyo, mwisho wa siku watakuja tu kujuta. Kwa hiyo it's better wakafuata vile vitu ambavyo wanaelekezwa, tunawaelekeza sisi kama walezi, ambavyo kwa namna moja au nyingine vina manufaa.
Siwezi kusema wakimbie mbali na haya mazingira waliopo au waende sehemu nyingine yoyote iliyokuwa hivi vitu hamna. Hapana, ni wafanye mbadala, ni kujikubalisha wao wenyewe kuwa sisi tulikuwa tunafanya vibaya, basi tujirudi kwa kufanya yale ambayo yaliokuwa mazuri. Na pia social media ziwe ni moja kati ya chachu au katika vichochezi ambavyo vipelekee vijana kubadilika. Kwa mfano,
Turudi, changamoto nyingine ni kuhusu maisha bora. Vijana wengi sana wamekuwa busy sana kutafuta maisha bora hadi wanajikuta wamejiingiza kwenye makundi yasiyokuwa lazima. Kuwa ni shida kubwa ni nini?
Tunaona siku hizi vijana wengi wanaishia kuwa wezi, vibaka, watoto wa kike wanajiuza, kwenye umri mdogo watoto wanapata mimba, malazi, hata kukata tamaa ya maisha, kujikuta kwamba wanaanguka. Na ukiangalia nguvu kazi ni vijana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri.
Sasa maoni yapi yafanyike ili kulinda nguvu ya taifa?
Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri na kuwasisitiza kwamba wasiegemee sana kwenye ajira, kwa sababu wanaosoma ni wengi na nchi yetu ndio inapanuka kwa kasi, hivyo kukufikia wewe kijana ajira sio rahisi sana. Kwa hiyo usilale wakati unasubiri ajira yako. Kwa mfano mimi dada Angel nimeamua kujiajiri na nashukuru kwamba Mungu anazidi kupigania ajira yangu, biashara yangu inazidi kupanuka. Kwa hiyo hata wewe leo unaweza ukaamua kusomea pia masuala ya ujasiriamali, ukaamua kufungua mgahawa wako, unalipa, ukaamua kutengeneza kacha, kuna biashara nyingi za kubuni, viatu, nguo, hivyo.
Namna ambayo kwa namna moja au nyingine tutawajenga wale wanafunzi wetu katika tabia ambayo ni njema kwa jamii inayotuzunguka, lakini pia ili iweze kumjenga yeye kitabia hata huko atakapofika huko mitaani aweze kufanya vizuri zaidi.
Nachowaomba tufanye kazi. Hizi tamaa tamaa tuziepuke kabisa. Hata kama ulikuwa unaokotokota lakini ukapatwa na tamaa, jamii haitoangalia hicho kitu.
Ushauri wangu mimi kwa vijana, siwezi kusema wakimbie mbali na haya mazingira waliopo au waende sehemu nyingine yoyote iliyokuwa hivi vitu hamna. Hapana, ni wafanye mbadala, ni kujikubalisha wao wenyewe.
Katika makala hii inayohusu vijana, asante ndugu mtazamaji wa MSJ TV kwa kutenga muda wako kujifunza katika makala hii. Jina langu naitwa Pasco Evaristi almaarufu DJ Pasco. Unaweza kunifollow Instagram kwa kuandika _official DJ Pasco, lakini pia YouTube unapatikana kwa Lembo Online TV, Facebook Lembo Pascali. Asante na kwaheri.
Two flexing